Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu wote ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena tunakutana katika halaka hii yenye darsa zenye mlolongo wa mambo ya ndoa na jamii kadhalika. Nikikumbuka ya kwamba maudhui yangu ya kwanza ilikuwa ni umuhimu wa ndoa, na maudhui yangu ya pili ikawa ni sharti za ndoa, na maudhui yangu ya tatu ikawa ni nguzo za ndoa, na ya nne nikawa niliongelea mahari. Waislamu, leo naongelea sampuri, aina ya mwanamke wa kuolewa na mwanaume wa kuolewa naye. Bimaana da sana nitabobea upande wa wanawake, kwa sababu utakutana hata katika vitabu vilibobea sana kumzungumzia mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiyo msingi wa nyumba. Mwanamume ni kichwa, mwanamume ni juu, ni lento, lakini mwanamke ndiyo msingi wa nyumba. Kwa maana ya kwamba hata wanavioni wanakwambia ukiona kwamba umeoa vibaya, basi na maisha yanakwenda kuwa mabaya, na ukioa vibaya na familia itakuwa mbaya. Na ndio kwa maana ikaonekana kama sheria katika kumwandaa mwanadamu mtoto na sheria zake, mtoto na haki zake, wakazungumza kwamba miongoni mwa haki za mtoto, mzazi ukitaka kumtendea mtoto haki, basi hakikisha kwamba umeoa mwanamke, umemuoea mama aliyekuwa mzuri, umemuoea mama ambaye aliyetengenezeka, kwa sababu huyu mama atakapokuwa mzuri ndani ya nyumba, basi na watoto watakuwa ni wazuri. Huyu mama akiwa ni mbaya, basi na watoto watakuwa ni wabaya. Hivyo sheria ikaja ikabezi sana upande wa wanawake, kwa sababu mwanamke, wallahi nakuzungumzieni, kama mwanamke akiamua na mawaidha hapa niko natoa story, atavuruga mpaka sintoweza kutoa. Na ana uwezo wa kukutengeneza mwanaume akili. Mwanamke ana uwezo wa kuitengeneza akili ya mwanaume na ana uwezo wa kuivuruga akili ya mwanaume. Hicho kitu mkitambue, na ndio kwa maana sisi tuna bezi sana upande sana wa wanawake, kwa sababu wanawake ndiyo jamii. Wanawake wakijengeka vizuri na jamii zitajengeka, wanawake wakiharibika na jamii zitaharibika. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, na ndio kwa maana naweza nikasema jamii, kuna jamii zingine ziliharibika na zikawa hovyo na zikawa hazina maadili pale zilipofikiria kwamba kumpa mwanamke haki na kumfanya mwanamke kuwa sawa na mwanamume ati ndio kutengeneza, bali walijikutana ni kuharibu kabisa. Na haya tunayaona kwa macho yetu na kwa masikio yetu, ni mambo ambayo si mageni kwetu. Haiwezekani thumma haiwezekani mwanamke na mwanaume kuwa sawa. We wazungu wanakaa wanatudanganya eti mwanamke na mwanaume kuwa sawa. Basi wajitahidi kutuotesha na sisi maziwa na wao waoteshwe vingine, si ndio tutakuwa sawa? Lakini wao mnadanganya kiakili eti mwanamke na mwanaume kuwa sawa. Siku gani tutakuwaga sawa?
Mwanamke atumike, mwanaume atumike. Haya, hamna shida, tunatumika, mimi ni mke na mume. Kesho na kesho kutwa mwanamke amekuwa na mimba hapa, mwezi wa kwanza, miezi 9, mwanamke anakwenda kama mkokoteni kazini. Sasa hivi hii sio dhulma jamani, sio dhulma hii eh? Sasa usawa uko wapi? Wa huyu yuko na mimba anakwenda kuteseka kwenye kazi, mwingine anakwenda yuko sawa. Hakuna cha usawa baina ya mwanamke na mwanamume, hilo sahauni, hakuna hicho kitu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume kila siku wanapasha kuwa juu ya wanawake, lazima wanamume wawe juu ya wanawake. Hivyo ndugu zangu, niingie katika maudhui yangu ambayo ninayokuja kuzungumzia siku ya leo, nayo inasema asifatu allati inda ikhtiyari zauja, sifa ambazo huchungwa na kutekelezwa mtu anapotaka kuchagua mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo zimetajwa sifa nyingi sana, lakini sisi kutokana na muda ambao tutakaokuwa tuko nao tutabezi na kula na kubobea katika sifa 6 takriban au 5 au 7 ili tuweze kuokoa muda insha Allah. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale ambayo nitakayoyafikisha yawe na faida. Sifa ya kwanza ya mwanamke wa kuolewa. Maanake mimi leo katika darasa langu, hata mtu akiwa na kitu tunachokwenda kuongelea, maanake tunaongelea sifa za mwanamke wa kuolewa, na hizi sifa tunazozizungumza jamani, na kinyume yake ni hivyo hivyo. Bimaana tukisema hivi basi na mwanaume analazimika awe hivyo hivyo. Naam, sifa za mwanamke wa kuolewa, wanavyoni katika vitabu vyao waliweka kabisa kwenye kichwa kabisa, wakaweka sifa ya kwanza awe ni mwanamke mwenye dini. Ndiyo sifa ya kwanza waliweka ya mwanamke wa kuweza kuolewa. Akasema ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuhusia kuoa wanawake wa dini, pamoja na kuwa yapo maneno hadithi ambayo naweza nikasema baadhi ya wanavyoni hadahumullah, Mwenyezi Mungu awaongoze. Kwa kweli kiuhakika hadithi hii huwa wanaifasiri kinyume. Hadithi hii huwa wanaifasiri kinyume na gisi ilivyokuwa na malengo ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Ni hadithi gani hiyo ndugu zangu wa Kiislamu? Ni ile ambayo imezoeleka inasemwa tunkahu almar'atu liarba'in, tunkahu almar'atu liarba'in, limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha. Waislamu, hii hadithi naweza nikasema mashehe huwa baadhi wanaifasiri kinyume. Wanapoanza kuifasiri hii hadithi wanatuonyesha kwamba eti Mtume amesema tuwaoe wanawake kwa hizo sifa. La, Mtume hajasema tuwaoe wanawake kwa sifa nne, bali Mtume alitumia neno mabni lilmajhuli, akasema tunkahu na sio ankihu. Amesema tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Manake alikusudia kwamba watu wengi wanapotaka kuwaoa wanawake huwa wanalenga sifa nne. Ndio makusudio ya Mtume. Na Waislamu ndugu zangu, tutakuja kupata kuwa kama ni kweli kwamba ndio makusudio ya Mtume alivyoimalizia hadithi hii. Alivyoimalizia hadithi hii ndio itatupa mwanga na muono wa kusema kwamba wale wanaofasiri kwamba Mtume alisema tuwaoe wanawake kwa sifa hizo hawajapatia. Ni kweli ni maneno ya Mtume aliyazungumza na aliyasema, lakini alitumia neno akasema tunkahu almar'atu liarba'in, huo mwanamke huolewa kwa sifa nne. Manake alikusudia kwamba watu wengi wanapotaka kuwaoa wanawake sana hulenga sifa nne. Ndiyo Mtume akasema sifa ya kwanza limaliha, Mwanamke huolewa kwa mali yake. Mwanamke huolewa kwa mali yake, na hili watu wanalilenga sana. Mtu ananenga, anatinga na kuona mwanamke ana mali zake, hajali tabia yake mbaya, hajali hana dini, anakwenda. Au kwa kidai kwamba eti Mtume alisema tuwaoe wanawake kwa mali zao. Baba, utapata balaa ukienda kumuoa mwanamke kwa mali yake, utapata balaa. Na hili si geni, limeshatokea kwa watu wengi waliokwenda kuwaoa wanawake kwa sababu ya mali zao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya vyeo vyao. Baadaye alikuja kukutikana kwamba alionekana kwamba hafai. Na hili mimi hapa nikizungumza ninajua sana, unawajua ni wanaume wangapi wako katika majumba wanadharawika kwa sababu walikwenda kuwaoa wanawake kwa ajili ya mali zao. Maana wanawake anapojiona kwamba hakosi kitu, kila kitu anacho, pesa anazimiliki, kwa hiyo hajali kujua kwamba huu ni mume, ninapasha kumtendea haki zake. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo Mtume alisema watu wengi huwa wanalenga, na hiyo sifa watu wakienda mara nyingi sana huwa wanaangukia pua, kwamba limaliha, mtu anamuoa mwanamke kwa ajili ya mali yake. Na sifa ya pili, tutarudi, kuna hadithi ambayo ilikuja pia ambayo iko na maqal, lakini maneno yake ni mazima sana hiyo hadithi. Ya pili asema lihasabiha. Watu wengine huwa wanakwenda kuoa wanawake kwa kutizama familia zao maskini. Eti mtu anakwenda kumuoa mwanamke juu iko na familia kubwa. Jambo la tatu, lijamaliha. Naam, mtu unakwenda kumuoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake. Umemwona sura mashallah imenyooka, shingo hilo linajigawa, ukitizama mwili namba 8 nyuma kama anahama, unasema hapa hapa maskini ya Mungu. Utaumia ndugu yangu. Wanakuambia Waswahili kwamba vyeupe vilimuua mbuzi mbuzi alipovikwa madineti ya kijani, akaangalia mihogo akaona subhanallah. Almuhimu tuingie katika maudhui lijamaliha, kwa uzuri wake. Kisha Mtume akamalizia walidiniha, na kwa dini yake. Sasa ili tupate malengo ya Mtume katika hii hadithi, alimalizia akasema fadhfar bidhati dini taribati yadak, mchague mwanamke wa dini, wallahi utatulia. Juu inaweza kuwa sasa ni bahati, kwanza ana mali, ana familia, ni mzuri, alafu akawa na dini. Hapo utakuwa umebahatika, utakuwa umebahatika. Lakini ni bora wallahi ukamuoa mwanamke mwenye tabia nzuri, mwenye dini, kiasi ambacho hata watu watakapokutizama na yule mwanamke watasema jamani, huyo mtu alirogwa. Hapana, sio alirogwa, anatulia pale, anatulia kwa yule mwanamke. Anatulia. Mwanamke atawa tabia nzuri, mwanamke wa dini. Na mara nyingi mwanamke anapokuwa na dini kidogo tabia zinakuwa, pamoja na kuwa kuna vitu viwili mfahamu, kuna kuaga dini na tabia. Kuna mwanamke yeye ana dini lakini ana tabia mbaya, kama vile venye kuna wanaume unamuona ana dini, mandevu ya suna, kanzu ya suna, kofia, mswaki, lakini tabia mbaya, nyumba hashikiki, haishi na mke wake vizuri. Wako watu wana hiyo tabia. Watu wanatofautisha dini na tabia. Lakini mara nyingi sana inatakikanaga kwamba mara nyingi sana dini inaambatanaga na tabia, pamoja na kuwa kuna bahati mbaya huwa inapatikana, unamuoa mwanamke yuko na dini lakini tabia mbaya, tabia mbaya. Kwa hiyo haya ndio malengo ya Mtume aliposema fadfar bidhati dini taribat yadaka, mchague mwanamke wa dini utatulia. Nikirudia katika yale maneno mengine ili tuweze kuelewa haya ambayo niliongea huko mwanzo, kuonesha yani tahadhari na balaa ya kuoa wanawake kwa sifa hizi. Man tazawaja imra'atan limaliha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa faqra. Allah, yule atakayemwoa mwanamke kwa ajili yake, basi hakuna kitu Mungu atamzidishia ila ufakiri tu. Tizama wanaume wengi ambao wanawategemea wanawake, wanakuwa na malofa sana wengi wao. Mtu atanisamia maana shekhe ametutukana, utakuwa umejitukana mwenyewe. Juu ukisema nimekutukana, maana umejitukana, maana uko lofa kweli kama unamtegemea mwanamke. Sasa kwa hiyo Kuna wale wanamume ambao hasa huku katika huku kwetu Afrika huku unamkuta mtu kabisa amekaa kazi yake ni kwenye vikao vya kao. Alhamdulillah bwana, mke wangu bwana alitoka Dar es Salaam akaniletea kakashati bwana. Wewe hanithi nini? Yaani unashukuru kabisa, unasema mke wangu alitoka Dar es Salaam akaniletea kashati. Ewa mmeiona hii saa, alhamdulillah bwana, tunapendwa sisi. Mke wangu bwana ndio ameniletea hii bwana, alitoka Dubai juzi. Wewe ndugu yangu, hujui imetoka wapi hiyo saa, hujui ilipatikana kwa njia gani. Unashukuru, unasema nimebebi, eti na mimi nimebebishwa. Maskini ya Mungu. Ndio akitoka huko anakubebisha vizuri, anakuletea na tuzawadi, anakumaliza, hata kazi hutafuti ndugu yangu. Ndio kwa maana man tazawaja imra'atan limaliha, atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya kulenga mali yake, lam yazidhu Allahu fi baitihi illa faqra, hakuna kitu Mungu atakachozidisha katika nyumba yake, Mungu atamjalia kuwa fakiri huyu mtu. Sio vibaya kama mwanamke akiwa na mali, lakini wallahi wallahi, lenga kwanza dini, na ukilenga dini utatulia, utaona mafanikio. Lakini ukilenga fedha lazima utapata majuto baadaye. Waman tazawaja imra'atan lihasabiha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa danaatan, na atakayemuoa mwanamke kwa ajili ya kwamba eti nataka nikaoe pale ndio familia kubwa, familia kwa maana hatari, wale watu wanakuwa wasomi wasomi, wao unakwenda kujidumbukiza pale, lam yazidhu Allahu fi baitihi illa danaa, hakuna kitu huyu mtu Mungu atamzidishia katika huyu ujumba wake isipokuwa ni kudhalilika. Tuambilishane ukweli ndugu zangu, tizamaga watu walijifanya ni wakapuku, hana kitu, ndio hivyo tena ni nyakamwe, akaenda kujitia kuoa katika familia kubwa kubwa, familia zina mara nyingi sana wanakuwaga wanamdharau. Na ndio mimi najiambiliaga watu, ukiwa Buterere piga Buterere, sio mtu unaishi Buterere, mfano unaenda kuoa Asiatiki, unatafuta lawama, unatafuta lawama, basi kidogo utoke Buterere uje Buyenzi. Lakini mtu anataka toka Buterere anaingia Asiatiki, haiwezekani. Uwa wanawake wenye sampuli yako, uwa wanawake ambao mnaolingana. Kwa hiyo hiyo ndio itakupelekea kwamba ndugu yangu Muislamu utajikuta kwamba haya ni mabala kutafutiana lawama. Ni kama vile mfano mtu anatoka Buyenzi na kwenda kuchumbia kwa Jafari Mwarabu, unatafuta shari. Unatoka Buyenzi unataka kwenda kuchumbia kwa Amuri Msheshe, unatafuta shari. Kwa hiyo jitahidi mtu mnapotaka kwenda kuoa na kuchumbia, oweni wanawake wa sampuli zenu, wanawake mnaolingana nao hali. Kwa hiyo ikaja kwamba jambo la tatu, man tazawaja imra'atan lijamaliha lam yazidhu Allahu fi baitihi illa qabha, na atakaye kwenda kumuoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake, basi Mungu hatomzidishia isipokuwa ubaya mtupu. Waislamu, hivi ninaongea, sina shaka una watu watano unawajua waliowaoa wanawake kwa ajili ya uzuri wao wako mshida. Nina uhakika kama ukichunguza ukatembeza macho utakutana shida, na nyumba zenye shida nyingi zina sana sana ni za wanawake wazuri wazuri. Shekhe Jio, we mwanamke ule mwenye watu wakisema hivi na ule jamaa karogwa, ni ule mwenyewe anasemaga Waswahili mboga ya ye mwenyewe, huku wanasemaga mboga buchungu, maanake hakuna mwanaume anagusi pale, ni we mwenyewe unatulia shekhe. Lakini unakwenda kumwona mwanamke masha Allah, masha Allah, eti lazima niwe mwanamke nikipita mashallah kila mtu aseme fulani ameoa. Naam, ndio ule mwanamke anakuambia sha, hauniachi wewe, hauniachi. Inafikia mtu wallahi, unakana mwanamke anakuambia mimi niko mzuri sana, wallahi huyo mwanamke ni shaitani. Yaani nataka kuambia hivi, bora hakuna tsunami kama mwanamke kuwa mzuri alafu akajijua kama ni mzuri, hii ni tsunami kwake. Bora awe mzuri ajione wa kawaida. Na ingine tsunami mbaya, mwanamke mbaya hapa anajiona ni mzuri, tsunami pia. Juu wanawake tuambilishane ukweli, ziko sampuli. Kuna wanawake wazuri, ukimtizama wallahi una meza na we mate, wapo. Kuna wanawake wa babukati na kuna wanawake ni wabaya, ukimuona ni mbaya. Hizi ni sampuli zipo. Sasa wewe ukitaka kutulia, jende huku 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 kwa mwanamke mbaya, hapana mbaya wa tabia, mbaya wa sura, kwa sababu huyu huku kwetu tunasemaga mboga buchungu, eti mboga ya wewe peke yako, ndo wanasemaga huku kwetu.
Nataka nikupe kisa kimoja. Jamaa mmoja alikuwa na sura mbaya sana, sura mbaya kwa maana ya ubaya, alafu akaoa mwanamke mzuri sana, mzuri sana. Sasa ule mwanamke akawa akishajipodoa, anajitizama jinsi kasura kake ni kazuri, akimtizama mme wake cheko linamu, anacheka sana, anacheka sana. Hii hali ikaendelea mpaka hapana, huyu mwanamke akasema Mwanaume akasema mimi nitajua kwa nini mama anapenda kunicheka kila tena, akishajipodoa ndio anakaa ananicheka. Yesu akasema utaniambia kwa nini huwa unanicheka? Mwanamke akaamua kumpiga rumba, akamwambia mme wangu, basi mimi kiukweli mimi nakwambilisha ukweli. Unajua Mwenyezi Mungu alisema siku ya Kiyama watu wawili wataingia peponi, mwenye kushukuru na mwenye kusubiri. Ndio kinakufurahishaga na hamu hicho kabisa, mme wangu kinanifurahishaga, nacheka, nasema gisi siku ya Kiyama mimi na wewe tutaingia peponi. Mme haelewi aje yeye. Unajua wewe, tuambilishane ukweli, mme wangu, kila ukiniangalia mimi mke wako unaniona niko mzuri, na lazima unasemaga Mungu nakushukuru kunipa mwanamke mzuri. Kwa hiyo utaingia peponi kwa kule kushukuru, alafu na mimi nitaingia peponi kwa kule kusubiri. Mme wangu, kiukweli una sura mbaya sana kwa kweli, ndio maana huwa ninacheka. Madhara ya kuoa wanawake wazuri wazuri, shida, tabu. Bora awe mzuri ajione ni wa kawaida. Kisha tukaonyeshwa na dini kama ukimwoa mwanamke wa dini, masha Allahu. Hadithi ikaja inasema hivi, mastafada almu'minu ba'da taqwa Allahi azza wa jalla khairan lahu min zawjatin salihatin, hajaipata bahati mwaminifu baada ya kuwa Allah alimjalia kuwa yeye ni mwaminifu anaswali, min zawjatin salihan, kama kuwa na mke mwema. Je, mke mwema tutamjua kwa kuvaa jilibabi? Mke mwema tutamjua kwa kuvaa niqabu? Mke mwema tunamjua vipi? Hivyo sio vipimo, bali vipimo akasema Mtume kwamba in amaraha ataat, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye tabia, mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye heshima ni yule ambaye mume akimwamrisha jambo anaacha. Wa in aqsama alaiha abarrata, na akimkataza jambo akamwambia mimi sitaki hili, mimi sipendi kabisa, silifurahii, ule jamaa, ule mwanamke anaachana nalo. In nadhara ilaiha sarrata, na ni mwanamke ambaye mume akimtizama wallahi anafurahi. Manake mwanamke unapendeza, mwanamke katika tabia nzuri ile wanasemaga mwanamke mazingira, yani nataka mume akikutizama afurahi. Na sisi maskini ya Mungu tunakuwa na tabia mbaya. Mke kuna wakati mke anajipodoa, anapendeza, unakuwa unamtizama, akikutizama unatizama chini, yani usione hata kama amekutizama. Tuache tabia mbaya na sisi wake zetu wakijipodoa tuwasifu, mama umependeza, masha Allah. Pamoja na kuwa na wenyewe ukimwambia umependeza, nitolee huko unanikejeli, mama nimekukejeli lakini nimekwambia. Mwambie. Wa in ghaba anha nasahatuhu fi malihi wa nafsihi. Na huyu mwanamke mume wake akisafiri, basi anachunga mali yake, anaichunga mali yake, anaichunga mali ya mume. Pesa ya mume aliyokuachia unajitahidi kuitumia kama ulivyo, kama kwa kisheria, mtoto ameumwa, umemea hivyo, sio mume ameondoka amekuachia pesa, ameacha pesa, basi unazitumia kiholela. Huyo ndio mwanamke wa dini ambao Mtume alisema farfar bidhati dini taribati yadaka, muoe mwanamke wa dini utatulia. Hizo ndio sifa za mwanamke wa dini, ambapo tumezungumzia sifa ya kwanza ya kumuoa mwanamke au ni mwanamke wa dini. Na mwanaume kinyume yake, mwanaume anafaa awe na dini, awe na dini, awe na tabia, mwanamume wa dini. Sifa ya pili wanavyona wakasema ajnabia, inapendeza mtu kumuoa mwanamke ambaye sio katika kabila lako, sio katika ukoo wako, sio katika ndugu zako. Pamoja na kuwa sio vibaya, sio makosa mtu kuweza kumuoa mwanamke wa kabila lake, wa ukoo wake, lakini wanavyoni wakapendekeza kwamba ukioa mwanamke kama unataka kuchagua kuliko kumuoa ndugu yako, ni bora zaidi uende ukaoe mwanamke ambaye sio familia yako wala sio kabila lako. Bimaana mzungu amuoe Mwafrika, Mwafrika amuoe mzungu, Mrega amuoe Mbembe, Mbembe amuoe Mkasai, Mkongomani amuoe Mrundi, Mrundi amuoe Mnyarwanda, Mnyarwanda amuoe Mtanzania. Hivyo maanake watu waoane kikabila tofauti ndiyo bora zaidi. Naam, ndugu zangu, tutazungumza kwa nini wanasema ni bora zaidi. Lianna waladaha yakunu anjab, kwa sababu mara nyingi mtoto ambaye unayekuja kumzaa, ambaye uliye, maanake mwanamke ambaye uliyemuoa mko tofauti kikabila, unakutanaga ule mtoto ambaye anayekuja kuzaliwa anakuja amekamilika. Unajua kwa sababu watu tunasema hivyo, wanavyoni kwa kweli walipo, subhanallah wanavyoni walipopendekeza hili jambo walisema, tizama kwamba pamoja na kuwa unakutana hili jambo liko Muarabu sana, matokeo yake mnayajua ndugu zangu, matokeo yake mnayajua. Tizameni Waarabu wanazaliwaga videvile ni vingi sana Muarabu, vingi sana. Nini matokeo? Ni kule kuoana kiukoo ukoo, kwa sababu na kuna maradhi fulani yanakuwaga ndani ya ukoo. Haya maradhi unakutana mimi nimezaliwa nayo, lakini hayawezi kujitokeza na kwatu niko na ile virisi, na ule mwenzangu ambaye ni ndugu yangu na yeye kazaliwa nayo anakuwa yuko tu na ile virisi. Sasa tunapokuwa sisi tumekutana, sisi wote tuko na zile virisi, ile virisi inafikia inajalia ule mtoto kuzaliwa na ile virisi ya kujitokeza, mtoto anafika anakuwa ni mgonjwa mgonjwa. Na ndio kwa maana tizamaga Waarabu wengi wanapenda sana kuzaa videvile kwa sababu wanaoana sana kiukoo ukoo. Waislamu, hiyo ni sifa ya pili. Ama sifa ya tatu wakasema bikrun, bikrun, mwanamke bikra, mwanamke mwenye hajamjua mwanaume. Yani maanake ukitaka kuoa, maanake tembelea hizi sifa, utapata mwanamke wa kutulia dini, asiwe wa ukoo wako, alafu awe bikra. Allahu akbar, yani umeua mzungu shekh. Bikra liqaulihi sallallahu alayhi wasallam li Jabir, kwa kauli ya Mtume alimwambia Jabir. Jabir alikuja akamwambia Mtume, nimechumbia. Alipomuuliza ya Rasulullah, umechumbia? Akasema nimechumbia zee zima. Mtume akamwambia fahalla bikra, Jabir, kwa nini usingelioa bikra, katoto kadogo? Tulaibuha wa tulaibuka, kale kenye utakao unachezesha na kenye kana kuchezesha. Mtoto mdogo. Lakini leo unakwenda kuoa zee zima. Nilishatembea na wanaume zaidi ya 10, ndio likaja likatulia. Tatizo unakuja kukutana balali na kuja huko. Ndugu zangu, mengi hatuwezi kuyasema kwa sababu muda hauwezi kutukubalia. Ndio unakutana sasa, ukiliuzi ili gumegume lilizoea lilitembea na wanaume zaidi ya 10, ukiliuzi ili nakwambia sha hata mimi hata hivi na hivi, nakwambia kama nikikumbuka fulani fulani ilikuwa hivi, subhanallah. Maanake anakumbuka yale aliyotembea nayo. Lakini ukijioea katoto kadogo, shekh, system yote utakayo kwenda nayo kanajionea ni hivyo hivyo. Na ndio maana Mtume akapendekeza sana tuoe mabikra. Najua kama kuna wamama wananisikiliza, kuna dada zangu wananisikiliza. Sasa shekhe, unataka kusema na sisi tusiolewi? Hapana, oleweni, wawaoweni, na ni vizuri zaidi. Lakini tunazungumzia kwamba kuna zee zima na kuna bikra. Oa aka katoto kadogo ndo dini na ndo vizuri, na ni uhakika kwamba utatulia. Tizamaga ili hizi zee zima tunazokwenda kuoa. Ukimwoa zee zima hakupendi na mtaishi kidogo, hamtapendanaga. Lakini 90% mabinti anaolewaga na mume hampendi, lakini baadaye anakuja kumpenda na wanaishi naye na wanazikana. Umeshasikia? Na ndio maana sifa ya tatu ya nne ikaja ikasema alwalud. Manake mtu ukitaka kuoa, oa mzazi, yani oa mwanamke mwenye asili ya kuzaa. Mtume akasema tazawwajul waluda alwaduda, tazawwajul waluda alwaduda, oweni vitoto vidogo vidogo vyenye asili ya kuzaa, alafu vyenye asili ya kupenda. Sasa mtu atajiuliza kwamba huyu mtoto mdogo ambaye ninaitaka kwenda kumuoa, umeniambia kwamba awe mzazi, nitamjuaje kama ni mzazi? Wanavyuoni wakasema ukitaka kujua kama mtoto wa kike ni mzazi na labda ukimuoa kuna pasenti 90 ya kuja kukuzalia watoto wengi, We tizama wa mama zake wadogo, usitizami upande wa baba, wa ubabani. Usiwatizami wa shangazi zake, tembelea wa mama zake wadogo, wa mama zake wakubwa. Kama wa mama zake wakubwa wana asili ya kuzaazaa sana, basi hakikisha kwamba huyo mtoto na yeye atakuja hali ya kuwa ana asili ya kuja kukuzalia zalia. Na utizame, uchunguze hivi vitu sana. Mtoto mwanamke ambaye ana wamama zake wenyewe wanazaagazaaga sana, au wamama zake wakubwa au wadogo wenyewe wana asili ya kuzaazaa sana, lazima na yeye atakuwa ni mzazi. Hichi ndio kipimo cha kujua kama mtoto mwanamke ni mzazi. Sifa ya tano ya mwanamke wa kuolewa bila ummu. Maanake inakuwa ni vizuri zaidi kumwoa mwanamke mwenye hana mama. Mwanamke mwenye hana mama, bila ummu. Hata mwanaume, ukitaka mwanaume mzuri wa kuolewa naye, mwanaume mwenye hana mama. Tunazungumzia ukweli wa Uislamu. Ni kama vile upande wa wanamume ilifikia mpaka huku kwetu wa mama, kwa kero zenyewe wanakuaga nazo juu ya wake wa watoto wao, mpaka wakaitwa bibido. Kwa kero wakaitwa bibido. Inafikia mpaka mtoto mwanamke unamchumbia kwamba na uko na mama, anaanza kusema na uko na mama. Ni uhakika kuwa wamama wanakuwa wanaharibu ndoa za watoto wao, hiyo tusidanganyani, wengi wao. Na ukitizama hata mfano, kwa nini wanavyuoni wamesema kwamba ni bora zaidi kuoa kale kana kake ambako mama yake alikufaga, hana mama, yatima kwa upande wa mama, kwa sababu huyu atajenga nini? Kuna yale maudhi madogo madogo atazidi kuyavumilia kwa sababu hana penye anayapeleka. Lakini ile kadogo, hasa wazungu walipoleta hivi vitu vya tachi ta ta ta, mama nakwambia ni hatari, ni hatari, mama huko anaanza, nakwambia anaanza, au saa nyingine anamtukana mume, ndio vitu vinakuaga. Na unakutanaga 90% wa mama wengi ndio wanaharibu ndoa za watoto wao. Nini? Hampi maneno ya kusema mtoto avumilie, basi anajifanya kwamba anampenda sana, kwa kusema amsaidie yule mtoto wake aweze kuvumilia, bali yeye anakwenda kumsaidia kabisa, kumtoa kabisa katika ule uvumilivu. Sifa ya sita ndio akaleta sasa uzuri ulioko sifa ya sita. Maana naosema ni vizuri pia kumuoa mwanamke mzuri, kwa sababu unapokuwa uko na kisalo ndani, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye kupendeza kidogo inafanyaga hata ukiona wanawake wengine unakumbuka, mimi nina chombo na mimi nyumbani bwana. Kidogo unakumbuka na mimi nina chombo nyumbani ye. Lakini pia nataka ukitengeneze, ukihudumie, kijipodoe podoe sana hivyo. Na ndio kwa maana wakasema inapendeza pia, kwa sababu inapelekea kwamba mtu unapooa mwanamke mzuri, wanasema li'annahu aghaddu lilbasari, kwa sababu inapelekea kwamba macho yako yanatulia tulia kidogo unapokuwa kuna mwanamke mzuri nyumbani. Kisha wakamalizia wakasema husnul khuluq, mwanamke pia awe na tabia nzuri, asiwe maanake nataka uwe mzuri, uwe na dini na uwe na tabia nzuri kidogo, mashaallah utakuwa ni mwanamume. Na haya yote ambayo niliyozungumzia Uislamu, kinyume yake yanakwenda tena pia kwa mwanamume. Na ndio kwa maana tulipenda sana kubezi na kuzungumzia sana mwanamke, kwa sababu narudi tena kule kule, mwanamke ndiyo msingi. Kama msingi ukiwa mbovu, na nyumba haiwezi kusimama. Msingi unapokuwa mzima, nyumba inasimama. Kwa hiyo unapotaka kufaulu katika maisha, basi jitahidi uwe na chaguo zuri la mwanamke ambaye unayekwenda kumuoa. Ni hayo tu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie madogo ambayo niliyoyafikisha kwenu yaweze kuwa na faida na nyinyi pamoja na nyinyi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.